Na itikadi tofauti tofauti tumekuwa tukisikia kuhusu utabiri wa mwisho wa ulimwengu ama unabii mbalimbali kutoka kwenye vitabu vitakatifu kama vile Biblia na Korani na baadhi ya vitabu kulingana na dini tofauti tofauti na imani tofauti tofauti. Unabii ni nini? Unabii ni matamshi ama tamko yaliyotamkwa na mtu anayezaniwa kuwa nabii ama mtu yoyote yule aliyetoa tamko la mambo yanayokuja. Lakini unabii unapokelewa kulingana na imani na itikadi ya mtu, kulingana na dini aliyopo ama itikadi anayoamini na kufuata. Kulingana na imani ya Kikristo katika kile kitabu cha Mathayo sura 24 na kuendelea, kulingana na Yesu Kristo Masihi wa Wakristo, Yesu Kristo alitabiri mambo mbalimbali kuhusiana na mwisho wa ulimwengu, akizungumza kuhusu matetemeko, mafuriko, vita na matetesi ya vita, machafuko, kupungua kwa upendo kwa walio wengi, mataifa kwa mataifa kuvutana, magonjwa mbalimbali na mambo mengine tofauti tofauti. Lakini pia kulingana na kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 13, ambapo Biblia inasema ya kwamba Mwenyezi Mungu atazifunga mbingu zake pale ambapo watu watakuwa wamerudi nyuma kwa sababu ya maovu yao, lakini endapo watakengeuka na kuachana na maovu yao, basi Mwenyezi Mungu anaweza kuwafanyia rehema kulingana na kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 13 na kuendelea. Lakini pia ziko nabii tofauti tofauti mbalimbali ambazo zimetabiriwa na watu tofauti tofauti, kama vile Daniel aliyesema ya kwamba siku za mwisho maarifa yataongezeka, ambapo kulingana na watu mbalimbali wakatafsiri tafsiri hiyo ya kwamba intaneti, katika zama za intaneti tunazoishi, mitandao ya kijamii, kuwepo kwa redio, television, magazeti na mambo mengine, ya kwamba ni unabii huo ulitimizwa, unabii wa Daniel ya kwamba siku za mwisho maarifa yataongezeka. Lakini katika nabii zote hakuna mtu ambaye ametabiri mambo mengi kama mtu anayeitwa Miguel de Nostradamus. Huyu mtu Miguel de Nostradamus ndiye mtu ambaye anafahamika ya kwamba kuwa ametabiri mambo mengi sana ambayo yametimizwa kwa karne mbili tatu zilizopita, na kwa karne hii ya 21 Nostradamus na nabii zake ndizo zinazoendelea kufanya kazi. Lakini pia yuko mwanamama mwingine ajulikanaye kama Sylvia Browne ambaye alizaliwa mwaka 1936 na kufariki mwaka 2013, ambaye inasemekana ya kwamba ni moja ya mama ama mtu aliyetabiri kuwepo kwa ugonjwa wa coronavirus ama COVID-19 ambao mpaka hivi sasa unaisumbua dunia, hasa mataifa makubwa ya kibepari kama vile Marekani, Ulaya na mataifa mengineyo. Sylvia Browne inasemekana ya kwamba alitabiri ya kwamba kutaibuka ugonjwa mbaya na wa hatari wa kutisha ujulikanao kama coronavirus ambao hautakuwa na kinga wala tiba na hata madaktari hawataweza kuutolea ufumbuzi. Lakini vile Sylvia Browne akatabiri kupotea kwa watoto kusikoweza kuelezeka wala kuwezi kutafsiriwa katika mazingira ya kutatanisha, ambao wakosoaji wanasema ya kwamba unabii wao kutimia, na hata unabii wake wa coronavirus ya kwamba utaibuka ugonjwa mbaya ujulikanao kama coronavirus, lakini madokta watashindwa kupata kinga wala tiba. Bado wakosoaji wanamkosoa ya kwamba alikuwa mwongo. Lakini vile vile Sylvia Browne alitabiri ya kwamba atakufa akiwa na miaka 88, kitu ambacho hakikutokea kabisa. Sylvia Browne badala ya kufa na miaka 88 alikufa akiwa na miaka 77. Hivyo wakosoaji walio wengi wakasema ya kwamba mwanamama huyu alikuwa ni nabii wa uongo, kwa maana kila alichokuwa anakitabiri vingi vilikuwa havitimii. Lakini yuko mtu niliyekwambia ambaye ni maarufu sana ajulikanaye Nostradamus na kitabu chake maarufu kijulikanao The Prophecy. Mtu huyu alitabiri mambo mengi sana ambayo hivi sasa katika karne hii ya 21 na karne mbili tatu nyuma zilizopita yanaendelea kutimia. Mtu huyu ndiye aliyetabiri kupigwa kwa bomu kule Hiroshima na Nagasaki kuna wa Marekani. Na mtu huyu ndiye aliyetabiri kuzaliwa kwa mtoto atakayekuwa ni Mjerumani mwenye asili ya Kiyahudi ambaye atakuwa na nguvu sana na kutengeneza nguvu zijulikanazo kama Nazism na kuitikisa dunia katika vita vya pili vya dunia. Lakini karne chache baadaye, karne mbili tatu hapo mbele, alizaliwa mtoto na kupewa jina la Adolf Hitler ambaye alikuja kuishi na kutimiza unabii huo wa Nostradamus, kama vile kusababisha vita vya pili vya dunia na kuua idadi ya watu walio wengi, hasa jamii ya Wayahudi. Nostradamus pia ndiye aliyetabiri kuibuka kwa moto na tetemeko la ardhi kubwa sana kule nchini Marekani katika mji wa New York, na karne chache baadaye, yani namaanisha karne mbili mbele, jambo hilo lilitokea. Lakini Nostradamus pia inasemekana ndiye aliyetabiri kulipuliwa kwa jengo la World Trade Center lililoko New York nchini Marekani mnamo tarehe 11 Septemba mwaka 2002. Nostradamus pia ndio inasemekana ya kwamba aliyetabiri kuhusu mapinduzi ya Ufaransa yajulikanayo kama French Revolution ya mwaka 1789. Nostradamus pia inasemekana ya kwamba ndiye aliyetabiri kuwepo kwa ugonjwa mbaya sana ambao hivi sasa unaitesa dunia katika mwaka wa 2020 ujulikanao kama COVID-19 kwa lugha la kitaalamu au kwa jina lingine coronavirus. Lakini wako watu wengine wajulikanao kama Mayan waliokuwa wakiishi katika kule bara la Amerika mnamo karne nyingi zilizopita, zaidi ya karne 6-7 nyuma. Hao walikuwa wakiishi nchini Brazil, ambao nao walitabiri mambo mbalimbali ikiwemo mwisho wa ulimwengu ambayo walisema ya kwamba itakuwa ni Disemba 12 mwaka 2012, lakini haikuwa hivyo. Unaweza kurejea video yangu moja inayoitwa 2060 ni mwisho wa dunia na kusikiliza vizuri kabisa maelezo hayo ya kwamba je, hicho kitu kilichotamkwa na Mayan kilikuwa ni sahihi au la, ama unabii wa mtu ajulikanaye Isaac Newton, Sir Isaac Newton, mwanasayansi, msoma nyota na mwanafalsafa kutoka kule nchini Uingereza aliyetabiri ya kwamba mwaka 2060 ni mwisho wa dunia. Je, kitu hicho ni kweli? Unaweza ukarejea video yangu hapo chini inayojulikana kwa jina la 2060 ni mwisho wa dunia by Sir Isaac Newton. According to Sir Nostradamus, aliyekuwa msoma nyota, mtabiri, mwana mahesabu na mwanafalsafa, alisema ya kwamba ugonjwa utaibuka mbaya sana ambao utatoka katika mji wenye soko la samaki. Lakini cha ajabu ni kwamba ugonjwa huu umetoka Wuhan, na Wuhan ni landlocked, yani maana yake ni mji ambao haupo baharini. Ingawa watu wengi walikuwa wanasema unabii wa Nostradamus ulikuwa unamaanisha ni mji mmoja nchini Marekani, lakini badala yake ugonjwa huu ulitokea Wuhan. Je, wazani ya kwamba kuna watu ambao wanaweza kubashiri mambo tofauti na nje ya Biblia na mambo hayo yakatimia? Unaweza kuweka komenti yako chini. Je, unamfahamu zaidi Nostradamus kuliko maelezo haya niliyoyatolea? Unaweza kuweka komenti yako chini. Kama umefurahishwa na video hii, unaweza ukalike, ukashare na zenu usisahau kusubscribe na kushare katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Asante kwa kunisikiliza and see you next time.